Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona watu wamefunguka vitu vingi sana baada ya Harmonize Konde Boy kusema kwamba hakuna collaboration yoyote ya msanii yeyote ambayo imeshafikisha views milioni 8
Kwa mwaka huu 2020 Tanzania kwenye serikali ya JPM.
kwa mwaka huu wa 2020 Tanzania hii. Wacha tusome hapa, ameposti video ya One Night Stand ambayo amefanya yeye pamoja na Ibra na kuandika kwamba happy milioni 8 One Night Stand. Hongera sana bro Ibra, najua wajua nami na kujuza, tangu mwaka uanze mpaka sasa hakuna collaboration yoyote ile. Narudia tena, hakuna collaboration yoyote ile nchi hii ya mzee Magufuli iliyofikisha watazamaji milioni 8. Kama ipo basi nikumbushe. Fact is the best collaboration in 2020. You made it bro Ibra. Love you my G Hanscana for blessing this movie. Asema kwamba we are ready for the next video. King of New School Ibra Tanzania. So anasema narudia tena. Jamani, karantini ina views wangapi?
Karantini sasa hivi itakuwa karibia milioni 10 itakuwa kwenye 10 kabisa.
Karantini, wacha tusome.
Karantini Sphinx haipite lakini.
Karantini, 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 karantini. Karantini song milioni 11 ndani ya miezi mitatu.
Alafu ile na miezi mingapi sasa hivi ya Ibra One Night Stand?
Ibra One Night Stand, Ibra One Night Stand, One Night Stand, one haina shida.
Ipo kwa Harmonize. Okay.
One Night Stand, One Night Stand ina miezi minne, milioni 8.
Yeah, okay.
Una chochote cha kuzungumza?
Mashabiki wa Harmonize. Harmonize anasema kwamba hakuna collaboration ambayo imefikisha views milioni 8 ndani ya mwaka huu.
Au collaboration ya watu wawili alikuwa anamaanisha.
Huenda labda ni hivyo, lakini kama ni hivyo alivyosema yeye tukamtafasiri kivile, maana ndio maana watu wengi mashabiki wa upande wa pili wa Wasafi wameenda moja kwa moja wakasema mbona Karantini ina views wengi kuliko hata hao wenyewe sio collaboration. Umeona? Huenda anamaanisha ya wasanii wawili, sio kama ile ya lebo nzima. Umeona? Inawezekana ndio hivyo point yake. Ndio maana anajiaminisha, anarudia, narudia tena, narudia tena, hakuna yani collaboration yeyote. Unaona, maana ile fikisha views kama milioni 8. Hayo ni maneno ya Harmonize.
Anasema kwamba najua wajua nami nakujuza, tangu mwaka uanze mpaka sasa hakuna collaboration yoyote ile, narudia tena, yoyote ile nchi hii ya mzee Magufuli iliyofikisha watazamaji milioni 8. Kama ipo basi nikumbushe. Huyu hapa
Hivi ile Rayvanny ile imetoka mwaka gani? Mwaka jana?
Rayvanny na nani?
Na yule si Teamo ni mwaka jana?
Mwaka jana nadhani.
Yo my baby, si mwaka huu, si mwaka jana.
Tiamo sasa siko peke yake? Hiyo
Yuko na yule jamaa yule mwingine yule si wa wapi yule. Jogodega na manete.
okay.
Nijaribu kumbuka collaboration hapa za wasanii nione sasa hivi zipoje yani.
Tiamo milioni 16 miezi 7.
Kwa maana yake mwaka huu mwezi wa pili.
Mwaka huu?
Mwezi wa pili.
Leo ni mwezi wa 9.
Mwezi wa 9.
Harmonize. Umejaribu kupita Harmonize.
Harmonize najaribu kukumbuka muziki ya watu ambao vipi Harmonize mwana anajiaminisha hivi kwamba hakuna
Umekumbuka mbali na wewe. Collaboration.
kama ipo niambie kwa mwaka huu elfu mbili milioni 8 wakina kuna wasanii ukuta wapo wengi, ukuta wapo wengi yani, lakini sema tu ndio hivyo, tuna kuanza kukumbuka wote inakuwa ni changamoto.
Ilifikisha views milioni 8. Na nili Rayvanny pamoja na nili Rayvanny pamoja na Mr. Blue.
Ya ile mama ile. Okay.
Mama Rayvanny, hebu acha tuangalie. Rayvanny mama. Milioni 3. Okay, hii sawa haijaenda sana.
Haijatembea.
Kwa hiyo Teamo milioni 10?
Kumi na moja? Ni
Milioni Teamo milioni 10, nimesema nimesahau tena hapa. Teamo. Teamo Rayvanny. Teamo Rayvanny na milioni 16.
Milioni 16 ndani ya miezi 7.
Ndani ya miezi 7.
Sasa Harmonize anaposema kwamba Kwa mwaka huu hamna collaboration ambayo imefikisha milioni 8, kumbe kuna ngoma na milioni 16.
Sasa Huyu hapa anasema kwamba kwani karantini haikuwa collaboration au hatujui kusoma siku hizi? Huyu hapa akaja akamjibu kwamba wabongo bana, kwani hapo mtu amemzungumzia habari za karantini? Oh, ondoa ushabiki, acha kula kinyesi wewe. Kuna sasa kwamba mzee, soma caption uelewe vizuri ndo uandike hayo uliyoandika. Nimesema hivi, karantini haikuwa collaboration.
Okay.
Kuna sasa kwamba wewe umesikia wapi? Harmonize, wewe umesikia wapi?
Kwamba wewe ndo ya kwanza.
Kuna sasa kwamba kaka umetisha tembo. Kuna sasa kwamba unambania sana dogo, haumpi haki yake. Huu wimbo ndio ulikuwa unatakiwa umpeleke mbali sana Ibra, lakini wewe ndio umeufanya uonekane, wewe ndio unaimfanya aonekane hana uwezo. Cause huu wimbo ungewekwa kwenye channel yake angekuwa mbali sana. Dogo anajua, ila unamdidimiza.
Okay. Kwamba dogo ni fundi wa muziki lakini wewe unaonekana
Unajua hilo swala watu wengi walilalamika sana eh?
Ya, lakini alikuja alitolea ufafanuzi Harmonize kwamba account yake si
Ameshindwa ya okay, nakumbuka ya kwamba alishindwa kuiweka kwenye akaunti ya Ibra kwa sababu kwenye akaunti ya Ibra kidogo kulikuwa na matatizo ya malipo, kwamba alikuwa amekosea kuomba na ile malipo, ile monetization, Akarudia mara mbili.
Wakarudia mara mbili, sijui.
Na ukirudia mara mbili maana yake mpaka unapewa tena muda wa kufikiria kwa sababu hauaminiki aminike sasa.
Kama mbona unabadilisha badilisha vitu, taarifa zako hazieleweki.
Unabadilisha badilisha bwana. Mara umetuma kwa huyu, mara tena unakuja tena kutuma tena, inakuwa tena sio poa.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake right kama angeweka kweli kwa dogo, nadhani ungekuwa mbali sana. Kama vile Zuchu ambavyo ameboostiwa na Diamond.
Alafu akaweka kwenye akaunti yake. Kwa maana yake yeye kama yeye anajiongezea subscribers. Kwa sababu ile ngoma ile ya One Night Stand mtu anaweza kaisikiza kwenye akaunti ya Harmonize, alafu akaenda akasubscribe kwenye channel ya Ibra.
Ya Harmonize, yeah.
Ya, akaenda tena atoke kule kusikiza ngoma kwa sababu ni ya Ibra, ngoja nikasubscribe kwa Ibra tena huku haiwezekani.
Haiwezekani.
Kwa atasubscribe pale pale kwa nani? Kwa Harmonize.
Ya, Harmonize.
Kwa Zuchu yeye watu wataendelea, atajiongezea masabu kwa sababu ngoma zipo kwenye akaunti yake ya YouTube. Mambo ni mazito sana. Mambo ni mazito. Akaunti ni nyingi. Akaunti ya Facebook.
Mitandao ya kijamii inachanganya.
Inachanganya sana. Instagram, YouTube, Twitter, mambo ni mengi.
Kweli.
Yanavuruga akili.
Kweli.
Kwa hiyo bana ndo hivyo, Harmonize bana hajafanya uchunguzi vizuri.
Yeah.
Ni sawa na Wasafi waliposema kwamba Zuchu kaandika rekodi kidunia. Huenda ni kweli au wenyewe hawajafanya uchunguzi vizuri.
Hawajafanya uchunguzi vizuri kwa sababu dunia ni kubwa.
Dunia ni kubwa sana.
Dunia pana.
Nchi nyingi, nchi Nchi si 200 na ngapi huko, alafu uje useme kwamba eti duniani Karibia 200 na kitu.
Dunia ni pana. Duniani kuna nchi ngapi?
200 na sehemu.
Mimi sijuagi bwana idadi ya nchi za duniani.
Afrika kuna nchi kama 54. Alafu yaani ukijumlisha zote ni kama vile 200 kama na 206.
Sasa mimi nilikuwa najua za Afrika bwana.
Kama 206 hivi au 207. Kwa sababu unajua kuna huwa zinaongezeka ongezeka, huwa zile kuna zile zingine ambazo huwa zinafanya wanajikata kama Sudani kwa gani nchi moja ikaja ikajikata, maana yake zinaongezeka. Zinaongezekaga hivyo na tu visiwa tunaongezeka, tunakuwa tunajitegemea, tunakuwa tu nchi. Yeah.
Unaona bwana. Bwana ndo hivyo. Wewe una maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini na sisi kama 2gether tutapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa nasi